Semaji la Simba Sports Ahmed Ally amesema tarehe 21 itakuwa siku ya kurudisha kwa Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida yetu, na kwenye hili tutakuwa na wenzetu wa Mo Dewji Foundation kwenye kutoa msaada kwenye kituo cha kutunza watoto yatima Al Zam kilichopo Temeke, na baada ya hapo tutapiga biriani. Jumamosi Novemba 22 ndio itakuwa funga kazi ya hamasa kwa kwenda Vikindu. Tunawatangazia watu wote wa Vikindu na maeneo ya karibu tukutane kwenye kukamilisha hamasa. Dhamira yetu ya makusudi tunataka kujaza uwanja wa Mkapa na kujaza uwanja sio lele mama. Hiyo kazi tunaiweza peke yetu, ndio maana wengine wamekimbia. Kwa watu wa VIPB kuna watu hawapendezwi ule utaratibu wa kumwagiana maji. Pale VIPB kuna utamaduni wake na kila jukwaa lina utamaduni wake, na pale VIPB kuna watu wanafurahia utamaduni wa kumwagiana maji. Kusema kufata moja kwa moja haiwezekani, lakini kuna watu hawamwagiani maji tena, lakini wanamwaga pombe. Sasa nitoe maelekezo kuanzia sasa, asimwage mtu pombe. Kama unataka pombe nunua na kunywa mwenyewe, lakini maji yanaruhusiwa. Lakini kama hutaki kumwagiwa maji, kakae VIPB ya upande wa kulia kule, hakuna utaratibu wa kumwagiana maji. Sisi ndio timu pekee Tanzania tunacheza group stage ya tano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hili ni jambo la kujivunia sana sisi wana Simba, na mara zote tunakutana na timu ngumu, lakini tunavuka, na hata mwaka huu tumekuwa na timu ngumu, lakini tunasema mapema mnyama atavuka na kwenda robo fainali. Ndugu, mechi ya Jumapili ni ngumu kweli kweli. Tusipokuwa makini tunaweza kuvuliwa taulo ukweni, lakini Petro Atletico wanafungika. Upande wa uongozi umejipanga, upande wa timu chini ya meneja Pantev wako imara. Palipobaki ni upande wetu mashabiki, lazima tujitokeze kuishangilia timu yetu. Kuna maana kubwa sana tukishinda mchezo wa kwanza wa makundi, na utaratibu wetu ni ule ule, alama 9 lazima zibaki uwanja wa Mkapa, amesema semaji Ahmed Ally. Mtazamaji wetu wa Neli TV, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.